Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina ni nani?
Naitwa Abdul Said Juma.
Abduli kinyonge sana leo.
Kinyonge kawaida kwangu. Kwangu mimi kawaida tu.
Kawaida kwamba umezoea.
Keo yani hayo.
Kawaida matokeo, nikajua kawaida umezoea kufungwa.
Hamna kufungwa kwa kawaida kwa kila timu. Bwana Yanga mwenyewe alifungwa na Yeftu mdogo hiyo. Na hata hajaongea kitu. Watoto wadogo maumbu wale. Hao wanaongea sana Yanga bla bla nyingi tu. Sio kwetu vitendo na bado ligi. Si unajua? Sisi tunaendelea kusonga.
Chupu chupu leo kupoteza.
Kagera kawaida na hata Yanga yenyewe alicheza nao naliona maji ya shingo hadi dakika za mwisho yani, au sio? Kwa hiyo Kagera nao kwao ni kila kitu yani, wanaweza. Azam mwenyewe alisalenda pia.
Tumewasikia mashabiki wa Yanga hapa wakati mnatoka wakasema kwamba mechi ya 16 mmerudi mmefanya vizuri goli 5 nyingi. Hii ya 17 tayari mshaanza kusuruhu. Kwa huu ni mwanzo mbaya tayari mmeshaanza kwenye raundi hii ya pili. Unadhani hilo liko sahihi?
Hiyo sio sahihi. Plan game tu faza wenyewe unaelewa. Kagera wameingia kwa kupania Simba au sio? Na Simba nao wameingia kwa kufanyaje? Kwa kutafuta matokeo. Lakini matokeo yenyewe pointi moja sisi kwetu dua tu. Umeona Yanga na Kagera nao pointi moja kwa dua tu. Kwa hiyo ni kawaida, ni plan game mimi tulivyo mwalimu apopanga hivi matokeo yao sio au sio? Kwa hiyo Simba wenyewe wametoa matokeo hivyo hivyo, sio kwetu kawaida tu.
Kawaida, lakini wenzako wanasema mwalimu afanye hesabu, mwalimu bado anazingua.
Mwalimu kufanya sababu kawaida kutoka nini, anaangalia watu muhimu wa game au sio? Kwa hiyo dakika za mwisho yani kwangu mimi Boko ndo simuelewi yani katika klabu ya Simba au sio? Boko anapunza yani magoli yake anayoshinda ni kama ile bahati nasibu yani, lakini katika kimchezo leo Boko hakuwa kimchezo kabisa yani.
Boko mlimsifia nyie. Tia kamba tatu.
Hamna. Mimi kawaida Boko mimi waga simsifii. Na Boko akipangwa katika game mimi waga simkubali kawaida. Mimi kuna watu ambao ukinipangia mwenyewe naona kweli, ukinipangia watu wangu muhimu yani pale yani mimi nakubali. Kama ukinipangia Okra, ukinipangia Chota Chama, Sako nini, game umenimaliza yani. Naona mwanangu nyuma Kapombe, Shabalala, Ononga Baka au sio? Mimi nakubali yani. Umeona?
Wewe hutaki kumuona Boko pale kabisa.
Hata kwa dawa mimi Boko simkubali kwa ufupi yani. Boko ashazeeka ni wewe, atulie kwanza, achie vijana brother.
Wewe unataka kuniambia ushindi wa leo Boko ndio amechelewesha ushindi?
Boko mimi simuona brother hafanyi lolote yani, yeye anakimbia kimbia na anasuia. Mchezaji hawezi kuafu, ukiangalia ndio striker ni wa mbele au sio? Kama hapo unaniweka mwanangu Fili au sio, ndio awe namba 9 anaocheza, tulikuwa tunafurahi mwanzo mwisho yani. Kwa sababu wewe yule pia ni striker mpambanaji namba 9 kabisa aonyeshe maajabu. Si unajua? Fili yule namba 10 hawezi kuwa kama Boko. Lakini angekuwa kama Boko tungekuwa dakika tunakenua ni. Au yule angekuwa kama Mayele namba 9 na tamba pale yani. Yule Fili tungekuwa tunacheka tu masaa yote yani brother, ndio hivyo yani.
Kumbe mnamkubali Mayele.
Mimi Mayele namkubali kwa sababu mimi siongee upinzani brother. Mayele ni striker namba 9 na popote, na kwanza yule ni mpambanaji au sio? Ana uwezo wa kutafutia matokeo popote yani, nje ya kugawa pasi au nje ya kuforce mwenyewe goli, Mayele anaweza. Mimi Mayele siongee unazi. Mimi Simba mwanangu kindaki ndaki. Lakini Mayele bonge la striker. Hao wengine wote wanasubiri. Umeona brother? Kwa mimi Mayele namkubali.
Mpe neno moja Fiston Mayele hapo.
Mayele aendelee kukimbiza au si aendelee kutupia hivyo hivyo kutetema, burudani iendelee. Mimi ndo namkubali yeye, sio wengine. Na tuache unazi. Faisal Toto mimi namkubali katika klabu ya Yanga. Katika klabu ya Yanga Mayele asiposhinda, wewe muingize Faisal. Hata mimi nikicheza Simba na Yanga, wewe nitolee Faisal nje akae nje, mimi naweza kulimiliki game. Lakini akiwa Faisal ndani, mimi similiki game brother. Haya tu.
Asante. Asante sana.
Amini brother.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, Maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.